Jinsi ya kuanzisha biashara ya duka la nguo sehemu ya pili ni mwendelezo wa video iliyotangulia kuhusu biashara ya nguo. Video yetu ya kwanza ilieleza mambo muhimu 15 ambayo ni muhimu kutafakari wakati unaanzisha biashara ya nguo. Kabla ya kutafakari hayo mambo 15, jambo la kwanza ambalo ni muhimu unapotaka kuanzisha biashara ya nguo ni kuangalia fursa za kufanya biashara. Video hii inaeleza fursa ambazo ni muhimu kuzitambua unapoanzisha biashara ya nguo. Tunakuomba subscribe huduma zetu ili usikose video za Tan Business Channel zinazotolewa kila wiki. Sasa hebu tuangalie changamoto za wateja wa biashara ya nguo. Fursa ya kufanya biashara ya nguo hujulikana kwa kuangalia changamoto wanazokumbana nazo wateja wa biashara ya nguo. Unachotakiwa kufanya ni kutafakari kwa makini changamoto za wateja wa biashara ya nguo na kupata ufumbuzi wa hizo changamoto. Ufumbuzi wa changamoto za wateja wa biashara ya nguo ndio fursa kwako ya kuanzisha biashara ya duka la nguo. Kuna changamoto nyingi za wateja wa biashara ya nguo. Baadhi ya hizo changamoto ni kama zifuatazo. Changamoto ya kwanza, eneo linalohusika halina kabisa biashara ya duka la nguo. Changamoto ya pili, eneo linalohusika lina upungufu wa aina ya bidhaa za nguo ambazo wateja wanahitaji. Changamoto ya tatu, eneo linalohusika lina upungufu wa bidhaa za nguo zenye ubora unaotakiwa na wateja. Changamoto ya nne ni eneo linalohusika bidhaa za nguo ambazo lina bidhaa za nguo ambazo zimepitwa na wakati au za mitindo ya kizamani. Eneo la tano, sehemu ya tano ni eneo linalohusika hakuna biashara ya bidhaa za nguo zinazouzwa kwenye internet. Na ya sita ni kuwa bei za bidhaa za nguo ziko juu kuliko uwezo wa wateja. Sasa hebu tuangalie fursa sita za kufanya biashara ya nguo. Fursa sita za kufanya biashara ambazo zinatokana na changamoto za wateja wa biashara ya nguo ni kama zifuatazo. Fursa ya kwanza ni kuanzisha biashara sehemu isiyokuwa na biashara ya bidhaa za nguo. Iwapo eneo linalohusika hakuna kabisa biashara ya bidhaa za nguo, hii ni fursa kwako kuanzisha biashara ya duka la nguo. Fursa ya pili ni kuanzisha biashara kuziba upungufu wa bidhaa za nguo. Iwapo eneo linalohusika kuna upungufu wa aina fulani ya bidhaa za nguo, hii ni fursa kwako kuanzisha biashara ya bidhaa za nguo kuziba upungufu uliojitokeza. Fursa ya tatu ni kuanzisha biashara ya bidhaa za nguo zenye ubora ambao wateja wanahitaji. Iwapo eneo linalohusika kuna tatizo la ubora wa bidhaa za nguo ambazo wateja wanahitaji, hii ni fursa kwako kuanzisha biashara ya bidhaa za nguo za ubora wanaotaka wateja. Fursa ya nne ni kuanzisha biashara ya bidhaa za nguo za kisasa na mitindo mipya. Iwapo kwenye eneo linalohusika kuna biashara ya bidhaa za nguo ambazo ni za mitindo ya zamani ambayo imepitwa na wakati, hii ni fursa kwako kuanzisha biashara ya bidhaa za nguo za kisasa na za mitindo mipya. Fursa ya tano ni kuanzisha biashara ya bidhaa za nguo kupitia huduma ya internet. Iwapo kwenye internet hakuna bidhaa au baadhi ya bidhaa za nguo zinazouzwa online, hiyo ni fursa kwako ya kuanzisha biashara ya hizo bidhaa za nguo kupitia internet.
Fursa ya sita ni kuanzisha biashara ya bidhaa za nguo za bei nafuu. Iwapo eneo linalohusika kuna tatizo la bei za juu za bidhaa za nguo kuliko uwezo wa wateja, hii ni fursa kwako kuanzisha biashara ya bidhaa za nguo za bei nafuu. Tumefika mwisho wa video yetu ya jinsi ya kutambua fursa sita za kuanzisha biashara ya nguo. Tunakuomba subscribe huduma zetu ili usikose video za Tan Business Channel zinazotolewa kila wiki. Asante na karibu tena.